Jina lililo juu ya majina yote Bwana, jina lenye mamlaka na lenye uwezo. Baba, twanyenyekea kwako asubuhi ya leo, ni kwa sababu tunakuhitaji Mwokozi. Hatuwezi lolote bila wewe Mungu mwenye enzi. Ni wewe unayetujali, unayetupenda. Asubuhi ya leo Bwana, tumekuja kwako ni kwa sababu Mungu imekupendeza tukaweze kuwa hai. Tunakuinua Jehova, tunasema utukuzwe, uhimidiwe na uheshimiwe Bwana Mungu mwenye enzi. Tunakukaribisha katika ibada hii Baba, ukatawale. Tawala katika mioyo yetu ewe Bwana. Zungumza nasi Mungu mwenye nguvu. Nena na mioyo yetu asubuhi hii. Baba, tumekuja ni kwa sababu tunakupenda na tunakuhitaji. Ninaomba ili ukajidhihirishe katikati yetu Mwokozi, ukayafikie maisha yetu Mungu mwenye enzi, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya neema na rehema. Asante ni kwa sababu ya kibali. Asante ni kwa sababu ya uhai na uzima. Mungu Baba, ninaomba siku ya leo ukatuzungumzie. Naomba ukaweze kulithibitisha neno kwa ishara na miujiza. Kaweze kuwahudumia watu wako Bwana, kaponye walio wagonjwa, ukaponye familia, ukaponye biashara na kazi za watu wako wanaopitia katika kipindi kigumu. Ninaomba siku ya leo ukawahudumie. Naomba neema yako ikawashukie watu wako Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya ibilisi asubuhi ya leo tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunamkamata mkuu wa anga na kuangusha ufalme wake katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana Baba Mungu, naomba ukatembelee watu wako, ukahudumie watu wako, ukatutendee makuu ewe Bwana. Wacha tukaishi nguvu zako na uwepo wako maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. We thank you, Father. We bless your name. We worship you and we exalt you because you are God. Thank you because of your grace. Thank you because of your power. Thank you because of your favor. Thank you because of your grace and your love upon our lives. We thank you because of the gift of life. We thank you because, God, you are going to minister unto us today. In the name of Jesus, use me, God. Anoint me for your people. Make me a vessel, mighty Redeemer, that is going to reach your people this morning in the mighty name of Jesus. Even those who are watching us, Lord, through the internet, Lord, those who are watching us, Lord, through Facebook, Lord, and even through YouTube. I pray that, God, you may minister unto everyone, God, in the name of Jesus. Jehovah, we call upon your name this morning. Let you touch the hearts of your people. Let you silence the voices that have been speaking against the lives of your people in the mighty name of the Lord. We just submit and surrender to you. Holy Spirit of God, I ask you, come upon me now. And let you use me to speak to every heart that is listening and that is watching in the mighty name of the Lord Jesus. Oh Lord, teach us because we want to hear from you. We want to listen from you in the mighty name of the Lord Jesus. I thank you, God, and I worship you. I thank you because you're faithful. Blessed be your holy name. In the name of Jesus, we pray and we give thanks. Amen. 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 Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. I want to welcome you all in the name of Jesus. Na wakaribisha katika ibada hii wale ambao mnatuangalia kupitia kwa platform yetu ya Facebook, nawakaribisha. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. This is your day and the Lord is going to transform your life. Amen. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo ameifanya ili tukaweze kufurahia ndani yake. You are not living by mistake. You are living because God has given you the chance to see his blessings today. Hallelujah. Unaishi ili ukashuhudie baraka za Mungu katika maisha yako siku ya leo. Hallelujah. Jumapili iliyopita nilikuwa ninafundisha kuhusu the power of divine anointing.
Part 1. Leo nataka kuenda a step further katika hiyo hiyo topic ambayo ni the power of divine anointing part 2. Amen. Najua ya kwamba utaweza kubarikiwa. Tulikuwa tumesoma mwanzo, tulipoanza tulisoma Wakorintho kifungu cha pili, Korintho wa pili, sorry, kifungu cha kwanza, 2 Corinthians chapter 1 verse 21 and 22. 2 Corinthians chapter 1 verse 21 and 22. Nitarudia huo mstari tena ili tukaweze kuanzia pale. Verse 21 inasema hivi: Now it is God who makes both us and sorry, let me repeat tena. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. He anointed us, set his seal of ownership on us, and put his spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaandikia Wakorintho, anawaambia ya kwamba ni Mungu aliyetutenga. It is God who, let me repeat. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. Why? He anointed us. Bwana Yesu asifiwe. Verse 22 inaanza na kusema set his seal of ownership on us, na akaweka muhuri wa umiliki juu yetu. Anointing ama Mungu anapokupaka anaweka muhuri wa kuwa wewe ni mali yake. Alafu anasema na akatupatia Roho wake kama deposit ya yale mambo ambayo yanakuja. Unajua unapoenda kununua kitu unaambiwa lete, kama unataka kununua polepole unaambiwa lete deposit, kumaanisha uko serious. Hallelujah. Mungu akatupatia Roho wake kama deposit ya kwamba there are better things which are coming.
Amen.
Oh, hallelujah. So this Holy Spirit is a deposit. When you are anointed, unapatiwa Roho Mtakatifu kama deposit ya zile vitu ambazo ziko njiani zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, better things are ahead of you. Greater things that you have never imagined ziko mbele yako. Maana what you have when you receive Jesus is just but a deposit. Deposit sio the whole amount. Deposit inaweza kuwa unaambiwa lete 10%, 90% ulete baadaye, lakini hiyo kitu ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu alitufanyia. Alitupatia Roho Mtakatifu na tayari sisi ametuweka muhuri wa ownership, kusema hii ni mali yangu. Anointing inakufanya uwe mali ya Mungu. You carry God's seal of ownership. Amen. Yaani wewe ni mali ya Mungu. Na ndio Petro anaandika akasema sisi ni watu wa Mungu kamili. God's people. God's own people. You belong to God. The anointing you carry means you belong.
Usiiachilie hivi bila kuitunza na bila kuhakikisha iko safe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama wewe ni mali ya Mungu, atakutunza. Atahakikisha hakuna adui ataingia karibu na hema yako. Atahakikisha hakuna chochote kitakachokaribia kwako because he is taking care of you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa mahali tulikuwa tunaendelea, kitabu cha Samueli, First Kings. Tulikuwa tumeanza kuangalia mambo kadhaa katika hicho kitabu. First Kings chapter 17. First Kings 17. Tulikuwa tumeanza kuangalia mambo kadhaa yaliyomtendekea Daudi. Tukaona when you are anointed. Na by the way tulisema ya kwamba wakati unapookoka you receive anointing. Unapakwa kwa sababu ya kuokoka. Salvation is the only way to receive divine anointing. Unapookoka unamiminiwa mafuta because unampokea Kristo. Paulo alisema when we received Christ. Unapopokea Kristo, Kristo anamaanisha the anointed. Kwa hivyo unapokea upako wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukitembea hufai kutembea kama mtu ambaye anakufa kesho. Unafaa kutembea kwa ujasiri ukijua ya kwamba you are anointed. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie mapasta ndio anointed. Kama umeokoka you are anointed. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka tu, kitu cha kwanza una receive anointing na Roho wa Mungu anashuka juu yako. Ndio Yesu akasema Bwana amenitia mafuta kichwani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. The Lord has anointed me. Ameniwetia mafuta kupitia kwa nini? Ameachilia Roho Mtakatifu juu yangu. Ndio akasema the Spirit of the Lord is upon me. Roho wa Bwana ako juu yangu. Amenitia mafuta. So wakati Roho wa Bwana anaposhuka juu yako, kile anakujanga kufanya ni kukutia mafuta. You are anointed. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie you are anointed. Amen. Wakati Roho Mtakatifu amko juu yako, unakuwa mtu ambaye ni anointed. Amen. So tuliangalia vile kulitendeka kwa Daudi when he was anointed. Biblia ilisema the Spirit of God akahama kwa Sauli akaja kwa Daudi. Na kutoka pale next Daudi was noticed. Akiwa huko anachezea kondoo za baba yake gitaa msituni, he was noticed from the palace. Kutoka ikulu akatambuliwa. Mpaka wakati pepo zilizomwinukia, maana Biblia ilituambia Roho wa Bwana alipohama kwa Sauli, roho ingine chafu ilianza kumsumbua. So if you don't have the Spirit of God, then you have another spirit ambayo itakutorment, itakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Without anointing, then you will have another spirit. If you don't have the Spirit of God, you must have another spirit. Hata kama wewe ni nani. Huyu alikuwa ni mfalme mzima. Na huyu mfalme akiwa mfalme mzima, roho chafu haikumheshimu. The spirit of the devil will never respect you if you do not have the Spirit of God. Hata kama umesoma uko na degree ngapi, hata kama uko na pesa kiasi gani, the spirit of the devil will never respect you. But when you have the Spirit of God, then mambo yako iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah. Tulikuwa tumeanza kuangalia what the anointing gives you. Ama upako unakufanya nini? Amen. 1 Samuel chapter 17 verse 32. 17 verse 32. Biblia inasema hivi. David said to Saul, let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight him. Saul replied, you are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a young man, and he has been a warrior from his youth. Hallelujah. When you are anointed, you do not see obstacles. Anointing gives you the courage to fight and move on and overcome obstacles in life. Upako unakupatia nguvu za kushinda vikwazo na vizuizi vyote katika maisha na kupigana na kusonga mbele na maisha. Hallelujah. Hata kama kuna nini mbele yako, hautaiangalia uione kama ni kitu, utakuwa na courage. Daudi alikuwa kijana mdogo, na Sauli akimwambia wewe ni kijana mdogo, lakini huyu jamaa alianza kupigana akiwa kijana. Lakini Daudi amemwambia sasa mtulie. Oh, hallelujah. Imagine ka kijana kadogo akakuwa kamekuja vitani, kalikuwa kametumwa kuleta chakula na kakuja kuangalia ndugu zake wanaendelea namna gani vitani, lakini kakuja kamemwambia sasa mtulie, yule mlikuwa mnangojea amefika. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumwambie you are the one. Watu wamekuwa watafuta suluhisho ya mambo kwenu, you are the one carrying the answer to their problems. Wewe unaobeba suluhisho. Oh, hallelujah. Na ndio nasema Kenya na ulimwengu, the church is the answer to what is happening today. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfalme wameogopa, wameingia kwa mashimo, wamejificha huyu mtu, na kakijana kadogo kametokea, kamewaambia sasa tulieni, relax. King Saul, relax. Yule mlikuwa mnangojea ndio na huyu jamaa ameingia, ndio huyu. Inaitwa courage to overcome obstacles. You will never see obstacles in your life. Hautawahi kuona vikwazo ambazo zinaweza kuzuia kufikia lengo lako, kufikia ndoto ulio nayo, kufikia mahali unataka kuenda katika maisha. You will never see obstacles. Barriers utakuwa unazigonga ukipita. Hautasikiliza historia. Hallelujah. Sauli walikuwa na historia, Daudi hakuwa nayo, hakutaka kujua kulienda namna gani, huyu mtu ni wa aina gani, alianza kupigana lini. Hiyo haikuwa shida yake, alikuwa anajiamini. When you are anointed, you believe in yourself. Hautembei ukiogopa na kuhofu vile kutakuwa ama vile kulienda. Hiyo historia unawaambia endeleeni na kuweka. That is not my work to know what you know about the past. The devil knows the past. He does not know the future. He does not know tomorrow. Hallelujah. Hautembei na mahistoria. Unajua hii kazi haiwezekani. Unajua Kulikuwa na wengine walikuja kama wewe wakashindwa. Unajua wengine waliweka kazi hapa na wakafunga. Wachana na hizo story. Wachana na historia za watu. Maana watu watakupatia historia vile haiwezekani, vile it is impossible. Yaani imagine Daudi amekuja mwambia yule mlikuwa mnangojea amefika. Naye nani akamwambia ngoja kwanza nikueleze, ni kama hauelewi. Wewe ni kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Oh hallelujah. Usisikilize vile watakuambia. So long as you have a dream, go for it. Whatever you have, ile ndoto uko nayo kimbizana nayo. Usisikilize vile wanakuambia, maana watakuvunja moyo. Wale wanaokujua na wale wanaojua zaidi kuliko watakuvunja moyo. Wao wameshindwa kujaribu, maana wako na historia. Hallelujah. You are anointed to overcome obstacles, to overcome what others wameshindwa. Yale wengine wameshindwa, mahali wengine wameshindwa kutoboa, wewe umetiwa mafuta ili utoboe pale. Bwana Yesu asifiwe. In the field wengine wameshindwa kutoboa, you are going to excel. Usisikilize wengine wakwambia unajua hii hapa haiendi. Ni vile hamjawahi jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawakujaribu kupigana naye, walikuwa pale wakisikia akiongea wanakimbia, wanajificha. Daudi ameamua, hii haiwezekani. I am going to deal with this person. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamjibu. Hallelujah. Saul was afraid of David because the Lord was with David, but it departed from Saul. Hiyo ni verse 12. Sauli alimwogopa Daudi sababu alikuwa na Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When you are anointed, people will begin to fear you. Imagine Biblia inasema Sauli mfalme mzima alikuwa anamuhofu Daudi sababu alikuwa na Mungu. Na roho wa Mungu alikuwa amehama, ametoka kwake, ameenda kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, this is the time of transfer. It is time for your transfer. For transfer of wealth from the wicked man to the righteous. Kama hujasikia, it is time for transfer of wealth from the wicked to the righteous. Ni wakati watu ambao wamemkataa Mungu, wale ambao wamekataa mambo ya Mungu waache kazi, watoke kwa kazi. Wale ambao wanampenda Mungu, wale ambao wameshikilia imani wapate kazi. Hata wakati huu wa corona kuna mtu ambaye atapata kazi because a wicked person is going to lose his job for a righteous person. Hallelujah. It is your season. This is the beginning of your season. Transfer the wealth, transfer za kazi zinaanza. Transfer the customers. It is now. Hallelujah. Si Biblia imetuambia roho ni deposit. Bwana Yesu asifiwe. There is going to be a transfer of God's wealth and deposits into your life. Kuna vitu zitaanza kutendeka in your life because of the anointing, because of entering into a new season. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I see it happening to you. I see it happening to you. A transfer is going to happen because of the anointing. Hallelujah. Angalia mtu mwambie, this is my season. Hallelujah. You just speak it as you believe it. Just say, this is my season.
This is my season.
Praise the living God.
Tangaza tena, sema, this is my season.
This is my season.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen. So shall it be. Hallelujah.
Amen.
Hii maandiko ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ameambiwa, lakini bado Sauli ako na hofu. Naogopa. Anaogopa nini? Maana ametambua Daudi ako na Mungu. May this be a season when people are going to realize that you are with God. Bwana Yesu asifiwe. In this corona season is a time people are going to realize only those who are with God are going to cross, are going to make it. In Jesus' name. Hallelujah. Naendelea na kushikanisha. Pointi ingine, hata sijui tuko pointi namba ngapi. Tuko pointi zinaendelea. Mahali tulianza, kama unaandika wewe ndio unaendelea na kuweka pointi zako. Leo ni namba 3. Thank you. Najua kwangu nimeshikanisha na za last month, za last Sunday. So wewe ndio utakuwa unajua. Leo hiyo ni namba 3. Sasa tunaenda namba 4. Point number 4. Point number 4 inasema anointing always gives you opportunities to create a testimony and build your faith. Anointing gives you the opportunity to create a testimony and build your faith. Hallelujah. Upako unafanya nini? Upako una acha nitafute neno nzuri ya Kiswahili. Upako unakupatia nafasi, fursa. Unakupatia fursa ya kutengeneza ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na kujenga imani yako and build your faith. Hallelujah. Hiyo ni First Samuel chapter 17 verse 34 to 37. First Samuel chapter 17 verse 34 to 37. Hiyo inasema namna gani? Verse 34, wacha niangalie iko wapi? Verse 34. This is what the Bible says, verse 34. Sasa ni ile maongelezi bado ya Daudi na Sauli. Anasema hivi, verse 34. Wacha nisonge. So 34 nilikuwa nimesoma, nisome 35. I went, sorry, yeah. But David said to Saul, your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear comes and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned on me, I seized it by its hair and struck it and killed it. Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he has defied the armies of the living God. The Lord who rescued me from the power of the lion and the power of the bear will rescue me from the hand of this Philistine. Saul said to David, go, and the Lord be with you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yani Biblia inasema Daudi akampatia ushuhuda. He gave Saul a testimony.
Akamwambia, vile unaniona nikiwa kijana mdogo hivi, nikichunga kondoo za baba yangu pale msituni, simba akaja akitaka kuchukua kondoo za baba, nikamzuia, na aliponiinukia nikamshika nikamrarua. Naye duba akaja na akitaka kufanya vile vile, nikamshika naye nikamrarua. Na akamwambia, mimi unionavyo nikiwa mdogo hivi, nimerarua both simba na duba, na huyu Mfilisti asiyetahiri nitamfanya kama mmoja wa hao. Hallelujah. My brother, my sister, the small challenges you are facing, they are creating a testimony so that your faith might grow. Wacha kunung'unika na kulalamika. Yale mambo unayoyapitia, mateso unayoyapitia leo ni ya kujenga imani, because the anointing upon you, it is giving you an opportunity to create a testimony. After you have overcome, utakuwa na ushuhuda wa kusema niliona hii na nikaishinda, na nikaona hii nikaishinda. Imani yako itakomaa na utakuwa na uwezo wa kuambia watu, yule mlikuwa mnangojea has arrived. This is your season. Stop walking as if you have been rained on. Wacha kutembea kama mtu aliyenyeshewa sababu ya matatizo madogo madogo. Yale yanayokuja leo yanakuja ili yajenge imani, uweze kuwa na ushuhuda wa kusema mimi mnionavyo nilikutana na jambo hii na nikapambana nayo myself. Daudi hakuita ndugu zake because he knew he was anointed. He did not call his father. Hakuita baba, alisimama akadeal na ile shida. My brother, my sister, yale matatizo yanayokuja, you can deal with them mundu kumundu. Hallelujah. Naweza pigana nayo. Ndio Biblia inasema hakuna majaribu yanayokuja kwetu ambayo yamepita uwezo wetu. Wacha kuangalia watu kule side wakusaidie. Pambana na ile hali. Deal with every obstacle, because the Lord has given you an opportunity to build a testimony, to create a testimony, so that you may have something to stand on. Daudi alikuwa na mahali pa kusimamia. Alikuwa na mahali pa kusimamia. Haleluya. Akamwambia Sauli, unionavyo hivyo ka kijana kadogo, sio mdogo vile. Nimeshawahi pambana na nduba na simba, na wote nikaua kwa mikono yangu. Sikuita watu na sikutumia bunduki, sikutumia silaha yeyote, nilirarua kwa mikono. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You do not need people to come and help you. Hauhitaji watu wakusaidie ili ufanikiwe. You only need God and the anointing that is upon you. All the battles you are facing, you are going to overcome. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Namba ngapi? 5. Anointing gives you confidence to be yourself. It gives you identity. Upako unakupatia nguvu za kuwa wewe, yaani na kujielewa wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akamwambia Daudi, Verse 38. Then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. "I cannot go in this," he said to Saul, "because I am not used to them." So he took them off. Hallelujah. Then, verse 40, he took his staff in his hand, chose 5 smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand approached the Philistine. Oh, hallelujah. Upako wa kiungu unakupatia kujielewa wewe ni nani, na unatembea si kwa sababu wengine wamekuambia unaweza, si kwa sababu kuna watu wanaosimama na wewe, si kwa sababu kuna watu ambao wamekutia moyo, lakini ni kwa sababu unajielewa. You have identity who you are and you know what you can do best. Akavalishwa mavazi ya kijeshi. Hey. Akajaribu kutembea, Biblia ikasema akashindwa, akavua hayo mavazi, akamwambia Sauli, tafadhali, hizi siwezani nazo, sijazoea. Never do what you are not used to. Wacha kufanya vitu ambazo haujazoea. Fanya zile vitu ambazo ziko kwa moyo. What you feel you can do. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. He said, hizi siwezani nazo. Mimi ni Daudi, mimi sio Sauli. The problem we have today ni watu kujifanya kile ambacho wao sio. Hallelujah. Watu wanajifanya watu wengine. People are trying to become what they are not. Bwana Yesu asifiwe. Pia mtu wacha kujifanya mtu mwingine. Be yourself. The problem we have ni watu kujifanya kile ambacho wao sio. Mtu anajaribu kuwa mtu mwingine. You try to become somebody else. You try to become another. Daudi akasema, I am not used to. Wacha nitokee na kombeo langu na tumawe. Na hakuacha kamfuko ambako alikuwa anatumia, hakukaacha kale alikuwa anatumia kule msituni, kaka mfungaji alikuwa bado ako nako. Hata akilipoenda kule battlefield bado alikuwa anabeba kamfuko kake. Akaingia pale kwa mto akachukua tumawe tutano akaweka kwa kamfuko kake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema now is the time. Huu ndio wakati wa Daudi kufanya ile kazi anafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akatokelezea. Be yourself. Do what you can do best. Fanya ile unastahili kufanya na ile iliyo moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. What you can do best, just do it. Wacha kung'ang'ana kufanya kama mtu mwingine. Wacha kung'ang'ana kujifanya vile wengine wanajaribu kufanya. Nah, you will never make it. You are not the other. You are yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mwambie kuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Saa ingine tunashindwa kujiidentify sisi ni kina nani, tunajaribu kung'ang'ana kuwe mtu mwingine. Amen. Verse 45. Verse 45. David said to the Philistine, "You came against me with a sword and a spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied." When you are anointed, your battles belongs to the Lord. You no longer fight battles your own way.
Amen.
Vita zinaacha kuwa zako, zinakuwa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. When you are anointed, you no longer fight. It is God who fights your battles. Mungu anaanza kukupigania vita zako. Haushughuliki tena kwa sababu ya maadui na watu wanaokuinukia. Wewe unatulia because the battles are no longer yours.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale zile vita na yale mambo unaopambana nao kila siku yanaacha kuwa yako tena. Mungu anaanza kushughulika. Mbingu inaanza kushughulika. You receive an heavenly backing. Bwana Yesu asifiwe. It makes your battle to belong to God. And in everything you do, you receive heavenly backing. Kila kitu unachokifanya unapata unaungwa mkono na mbingu.
Amen.
Mbingu inakuunga mkono. Everything you plan to do, mbingu inakuunga mkono. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni point ya ngapi? Ha? Ya sita. Ya saba. It makes every word you speak become a true prophecy. Inafanya kila neno unayoongea inafanyika unabii. Verse 46. Verse 46 nasema, "This day the Lord will deliver you into my hands, and I will strike you down and cut off your head. This very day I will give the carcasses of the Philistine army to the birds and the wild animals, and the whole world will know that there is God in Israel."
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Daudi amemwambia, na leo hii
Yeah.
Jehova Mungu atakupeana mikononi mwangu na nitakukata hiyo kichwa kubwa.
Uh-huh. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitapeana jeshi lote ya Wafilisti mikononi mwa ndege na wanyama wa mwituni waweze kuwala, ili ulimwenguni kote kutambulike kuna Mungu Israeli. My brother, my sister, your season is beginning for the world to realize that you are walking with God and there is God in the church.
Amen. Hallelujah.
People are going to know there is God in your house.
Yes.
There is God in your business.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is going to be known. Na unajua kajamaa kanaongea, huyu jamaa kakaangalia, kako pale chini kadogo, yeye ni kijitu, akauliza sasa, wewe unafikiria mimi ni mbwa unanikujia na kombeo? Yaani imagine, akaona madharau kubwa, badala yakakuja na mikuki na mishale na ngao, akana ngao yeyote, yaani kameamini ngao yangu ni Jehova.
Amen.
Yeye akaja akiwa akasema nitakutarua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, kila Unaloliongea, unalotamkia your wares, unayotamkia kazi yako, unayotamkia biashara yako, it will become a reality because every word you speak becomes a prophecy
Amen. Amen.
because of the anointing. Bwana Yesu asifiwe. Na cha ukweli alimrarua na akakuwa, imagine kanamwambia nitakata kichwa yako na akana upanga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine utaongea na ujui utafanya namna gani, lakini zitafanyika.
Amen.
Sasa akikaangalia na macho ya mwanadamu ashangae, wewe unasema utanikata, utatoa wapi kisu? Upanga hauna tena, wewe ni kitu kadogo. Sasa hii shingo yangu huwezi kata. Bwana Yesu asifiwe. Na cha ukweli kakazungusha kamawe, kakaachilia hiyo mawe ikapelekwa na anointing.
Amen.
Jamaa amevalia chuma kutoka kichwa mpaka miguu na ameacha hapa kwa macho, ndio palikuwa pameachwa. Mawe inaenda juu, inatafuta mahali kuna space tupu. Akaona tumashilingi tunaanguka. Kaambia yule jamaa alikuwa amembebea ngao yake, tafadhali wacha kwanza nikusanye hizi mashilingi. Yesu asifiwe. Jamaa akashangaa ni nini imeendelea mkubwa. Akaona ni huyu anaenda chini akikusanya mashilingi ako chini. Na imagine badala ya kuanguka na nyuma akaanguka mbele. Wafilisti walipoona their champion ameanguka, wote wacha waondoke. Daudi yeye hakuwa na shughuli nao wengine, amesha prophesy akasema hata hiyo jeshi yote nitaipeana kwa wanyama. Hakujua atapeana namna gani, yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usichezee prophecy ya mtu anointed.
Amen.
Whatever you speak, my brother, my sister, ndio Mungu anangojea. Ndio Biblia inasema God is after his word. Mungu anangojea neno lake alitimize. Ni hiyo neno haitatoka mbinguni, ni wewe uizungumze. He has anointed you to speak.
Oh yes. Amen.
Whatever you want in life should happen because umeongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijali mahali pesa ya plot itatoka, mahali ya pesa ya kujenga itatoka, mahali pesa ya gari yako itatoka. Chako ni uongee. Speak under the anointing.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you speak under the anointing, things happen. Vitu zinatendeka. Point ya mwisho ni ya ngapi? Ya 8. Verse 55. Verse 55 na nimalizie pale. As Saul watched David going out to meet the Philistine, he said to Abner, commander of the army, Abner, whose son is that young man? Abner said, as surely as you live, Your Majesty, I don't know. The king said, find out whose son this young man is. Nataka ushike vizuri. Huyu kijana alikuwa amekaa ikulu. Ukisoma verse chapter 16, alikuwa amekaa ikulu kwa muda, na wafanyikazi wa Sauli walimwambia, tunaenda kukuletea kijana kutoka kwa nyumba ya Jesse. Na alikuwa anamchezea gitaa wakati ile pepo imeinuka. Nisema ni kinumbi. Kinumbi na gitaa. Huku kwetu tunajua gitaa, kuna kinumbi. Wakati pepo imeinuka, Daudi ndio alikuwa anamchezea hiyo gitaa, pepo inaondoka. Na alikuwa amekaa na yeye ikulu kwa muda. Akamwambia sasa urudi nyumbani tuende vitani kwanza. Lakini after alipoenda vitani, Na kaonekana anapoelekea kuangusha Mfilisti.
Oh, yes.
Ilibidi Sauli aulize huyo kijana ni wa nani? When you are anointed, people will need somebody to introduce you to them.
Amen.
People who knows you from long time watahitaji mtu awafanyie introduction. Huyu ni ule Amos ambaye alikuwa ndio aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, this is the season when after you have conquered, because of the anointing, people will need others to introduce you to them.
Amen.
May people begin to seek to know who you are.
Amen.
Maana walikuwa wanakujua vingine, alikuwa anamjua kama kijana wa gitaa, lakini raundi hii amemshinda, haelewi na ajui kabisa huyu ni nani. Akauliza mkuu wa jeshi, huyu kijana ni wa nani?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May this be the season when people will be needing an introduction because of what the Lord will have done to you. In Jesus' name. This is the season when people are going to have you introduced to them. Yani mpaka akaambiwa chunguza ujue huyo kijana ni wa nani. Wakati anarudi ndio anaulizwa, wewe unaitwa nani? Wewe ni wa nani? Akamwambia mimi naitwa Daudi na mimi ni kijana wa mfanyikazi, mtumishi wako ambaye anaitwa Jesse. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Soma chapter 18. Walipokuwa wanaondoka wakirudi, watu walianza kumshangilia Daudi.
Amen.
May people begin to celebrate you.
Amen.
The anointing makes people to be celebrated. Hata kama ulikuwa hapo mbeleni watu wamekudharau, mafuta ya kiungu itafanya uanze kuwa celebrated.
Amen.
Familia yako itaanza kuwa inashangiliwa. Kazi yako itaanza kuwa celebrated. Maisha yako itaanza kuwa celebrated. In the name of Jesus, you will begin to be celebrated. Your life is reaching a turning point. As I prophesy to you that your life will never be the same again. You are going to be celebrated from today because of the anointing that is upon your life in the name of Jesus Christ. You shall never be the same again. It is never going to be business as usual. Watu wataanza kukushangaa wewe ni nani. Wataanza kuulizana, huyu hebu chunguza ni nini imetendekea huyu. Tulikuwa tunamjua mbeleni, tulikuwa tuko na historia yake, tunajua ametoka wapi, ndio tunajua baba yake na mama yake, ndio tunajua vizuri, tunamjua, lakini saa hii hatumuelewi kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wasikuelewe tena kwa sababu ya upako wa kiungu katika jina la Yesu. And may people begin to celebrate you. Watu waanze kukushangilia, uanze kushangiliwa popote unapoenda katika jina la Yesu, because you are reaching a turning point. Your life is reaching a turning point in the name of Jesus. Your life is getting transformed. Your business is getting transformed. Your marriage is getting transformed. Umedharauliwa ya kutosha, labda hauna mtoto, umengojea Mungu ya kutosha. This is your season. This is your time. Watu wamekujua kama mtu mgonjwa, ugonjwa fulani. Today I want to speak to you that from today your life is reaching a turning point. Watu watakushangaa because ushapona. Wauliza, tulijua akiwa kisukari, tulimwacha akiendea madawa ya ukimwi, tulimwacha akiwa na kansa, tulimwacha akiwa hivi na vile. What has happened to him? The anointing has come upon your life and your life is getting transformed. Watu watakushangaa, watu watashindwa, who is this? Hallelujah.
May this be the season when people begin to investigate about you. Watu waanze kuulizana maswali, huyu ni nani? Ni nini imetendeka kwa huyu? Watu wamekujua ya kwamba kazi kako kalikuwa kanaenda ni kama kanaisha. Leo nataka kutabiria ya kwamba unaenda kuwa na mwamko mpya katika jina la Yesu. A new beginning in your life in Jesus' mighty name. A new beginning in your life. A new beginning is rolling out in your life. Mwanzo mpya unaanza kutokea katika maisha yako. Unaanza kupata mambo mapya in your life. Your life is getting transformed.
Oh, yes.
Those who knew you will need somebody to introduce you to them because of what the Lord will have done.
Yes.
May this new month be a month when you are going to receive newness of life. May everything be transformed. May everything be renewed. May everything be restored in your life in Jesus' mighty name. This is your season, my brother, my sister. Usilie tena. Usikae kwa huzuni tena. Usijilaumu tena. Usijiangalie kama mtu aliyeachwa tena. Usijiangalie kama mtu ambaye ana future tena. Usijiangalie kama mtu aliyezaliwa hali hakuna future. Daudi alizaliwa mbali mji na katika familia ambayo ilikuwa itambuliwi, lakini Mungu akamchagua, akamtia mafuta. Mungu amekuchagua, my brother, my sister, na amekutia mafuta so that he may bring a difference in your family. Daudi alifanya familia yao ijulikane, wakaacha kulipa kodi, akapatiwa mke kutoka kwa nyumba ya mfalme because of the anointing. May the anointing make you receive what you don't even deserve. In Jesus' name. May you begin to receive what you do not deserve. Vitu ambavyo hauvistahili uanze kupokea katika jina la Yesu Kristo. This is your season, a season of your promotion, a season of your healing, a season of your blessing, a season of your favor. In Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. I want to pray with somebody. I want to pray with those who are sick in the name of Jesus. The Lord is healing you now. Hata kama ni corona. Hata kama mgonjwa corona, unapona sasa. In Jesus' name. I want to release healing upon everyone who is sick. Hata kama ni cancer, I release healing upon your body now in the name of Jesus. I rebuke and cancel every death penalty upon your life in the name of Jesus. I break every sickness. I rebuke every disease from your body now in the name of Jesus. May you be healed. May you be well in the name of Jesus. For the stripes of Jesus we were healed. And now I release the healing of God upon your life, upon your marriage, upon your business, upon your family, in the name of Jesus Christ. Families are getting healed. Marriages are getting healed. Bodies are getting healed. Hata kama umelazwa hospitali, na achilia uponyaji kwa mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Na achilia uponyaji kwa mwili wako. Kila aina yote ya magonjwa na yakemea, na kemea kansa, na kemea coronavirus, COVID-19. I am talking to you. Come out of that body in the name of Jesus. I decree healing upon everyone who is sick in the name of Jesus. Pressure, come out of that body in the name of Jesus. Diabetes, come out of that body in the name of Jesus. Natangaza uponyaji wa figo na mapafu katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila ugonjwa na kila shida yoyote katika mwili wa yoyote yule ambaye anatutazama katika jina la Yesu Kristo. I decree health in Jesus' name. In Jesus' name, receive your healing. In Jesus' name. Amen. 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 It shall be well with you in the name of Jesus.
Hallelujah. If you are not born again, I would like to pray with you. Huwezi ukapata upako wa kiungu mpaka upokee Yesu Kristo, maana huyo ndio chanzo cha upako, na Biblia imetuambia ndiyo seal, ndiyo muhuri Mungu anaweka kwa watu wake. Leo nataka kuombea kama hujaokoka, upokee Yesu katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako na kushukuru ni kwa sababu ya kazi uliyoifanya msalabani. Siku ya leo ninakupokea, ingia kwa moyo wangu, kuwa Bwana na Mwokozi, niokoe, nisamehe dhambi, nitakase kwa damu yako. Maagano yote niliyofanya na shetani kwa kujua na kutojua, ninayakana, ninayakataa. Kuanzia leo mimi ni mwana katika ufalme, nijaze na Roho wako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. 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 May the Lord God bless you. May the Lord visit your life in the name of Jesus. Ningependa kuanza kumtolea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri kutoa. Wale ambao wanatuangalia kwa mtandao, you are free to give in the name of Jesus. Tumeandika pale njia ambazo unaweza kutumia za kutoa. You can give through any of the means ambazo tumeweka pale, and God will bless your life in Jesus name. Ningependa tukaweze kuinua sadaka zetu kwa Bwana asubuhi hii, and your life will never be the same again. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunibariki. Ninapokutolea, naomba ukapokee matoleo yangu yakazungumze mbele yako kwa niaba yangu. Kuanzia leo napokea baraka ambazo hazina kipimo. Kuanzia leo mbingu zangu zinafunguka katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa neema na kwa kibali napokea kwa jina la Yesu. Asante Mungu. In Jesus name we pray. Amen. May the Lord God bless you. May the Lord God visit you. Ninawapenda, ninawaombea. In Jesus name. Amen.